Wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya KingoFarm, tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu. Leo hii tutaangalia namna ambavyo unaweza ukaitambua miharo ambayo ni hatari kwa kuku wako, miharo ambayo inaashiria kuku wako wana ugonjwa, na miharo ambayo ina ishara ya vitu vingine kwa kuku wako, kwa sababu sio kila muharo ni ugonjwa kwa kuku wako, hapana. Miharo inasababishwa na vitu vingi, yani inasababishwa na vitu mbalimbali. Kuna vitu vingi kama magonjwa, kuna chakula wanachokula au chakula unachowapa, kuna stress, kuna sumu. Kwa hiyo leo hii tutaangalia namna ambavyo ukiangalia kinyesi cha kuku wako utajua kama kuku wako ana ugonjwa au ana changamoto nyingine tofauti na ugonjwa, ili uweze kupambana nayo hiyo changamoto. Kabla hatujaendelea, nipende tena kukumbusha kwa wale ambao watakuwa wanahitaji huduma ya mafunzo ya ufugaji. Sisi KingoFarm tuna kundi letu la WhatsApp ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji kwa vitendo. Sisi tuna kuku wetu bandani na tunaelekeza kwa vitendo namna ya kuwahudumia kila siku kuku hawa. Lakini pia sisi KingoFarm tuna kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kinaweza kikakusaidia kwenye ufugaji wako, kwa sababu kwenye hicho kitabu kuna miongozo yote muhimu ambayo itakuongoza kwenye ufugaji wa kuku, kuanzia kumlea yule kifaranga mwenye siku moja, kumpa chanjo, kumpa vyakula, kumpa madawa mpaka anapokuwa kuku mkubwa kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho, huduma nyingine ambayo sisi KingoFarm tunaitoa ni kwa wale watu ambao wana changamoto ya malezi kwa kuku wao. Labda kuku wako unampa chakula lakini uzito hauridhishi, au kuku wako unataka atage na amefikia umri wa kutaga lakini hatagi, basi sisi tunazo formula nzuri ambazo zinafanya vizuri, ukizitumia ndani ya wiki moja utaona matokeo makubwa. Sasa kama utakuwa unahitaji kuungwa kwenye kundi la mafunzo unalipia shilingi 5,000. Lakini pia kama utakuwa unahitaji kitabu cha safari ya ufugaji ni shilingi 10,000, na kama utakuwa unahitaji hizo formula pekee za kuchanganya chakula, kila formula ni shilingi 5,000. Utatutafuta kwa namba ambazo zinapita hapo, unaweza ukatupigia au ukatutumia message WhatsApp, basi tutaangalia namna gani tunaweza kukupa hizo huduma. Na kama unakuwa na changamoto yoyote ile ya ufugaji, ili uweze kupata msaada wetu au huduma kutoka kwetu, inatakiwa uwe mwanafamilia wa hili kundi. Yaani kama umejiunga na hili kundi, basi ndio ukiuliza swali lako sisi tutaweza kukujibu. Sasa tukirudi kwenye somo letu la leo ambalo linahusiana na masuala ya miharo. Kujua muharo upi ni ugonjwa na muharo upi ni tatizo jingine ambalo halihusiani na ugonjwa. Kwa hiyo sio kila unapoona kuku ameharisha basi ukakimbilia kununua dawa au kutafuta dawa fulani, hapana. Unatakiwa kuna vitu uvijue, huu ni muharo umetokana na nini? Kwa nini nasema umetokana na hiki kitu? Kwa hiyo vitu kama hivyo ukiwa unavijua basi utaepuka kupunguza gharama nyingi ambazo pengine ungeenda kununua dawa kumbe wala kuku yule alikuwa hahitaji dawa. Hapa endelea kufuatana nasi mpaka mwisho ili uweze kujua muharo gani una shida na muharo gani hauna shida, au unahitaji ubadilishe kitu fulani kwenye kuku wako. Sasa tuangalie kwanza ni vitu gani ambavyo vinapelekea kuku waweze kuhara. Ni sababu zipi zinapelekea miharo? Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, sio kila muharo ni ugonjwa na sio kila muharo ni wa kuanza kupambana na madawa. Kwa hiyo ngoja kwanza tuangalie ni sababu zipi zinapelekea muharo. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea miharo ni mashambulizi ya bakteria. Huu sasa ndio ni ugonjwa. Kwa hiyo tutaangalia ni muharo upi ambao unaashiria kuku wako wameshambuliwa na bakteria, ambao hao sasa wanahitaji dawa moja kwa moja. Inaweza kuwa dawa ya asili au ni dawa ya dukani, inategemea na wewe mwenyewe, japokuwa sisi tunashauri sana watu watumie dawa za asili. Muharo huu ambao ni ugonjwa huwa unaambatana na dalili nyingine. Unakuta kuku labda amenyong'onyea, kuku kuna muda anapoa, anakuwa hawezi hata kuchangamka. Huu ujue huu ni muharo wenye ugonjwa. Lakini muharo huu wenye ugonjwa inaweza kawa ni nyekundu, inaweza kuwa ni brown, au wakati mwingine ni nyeupe. Yaani inakuwa imekolea kabisa hizo rangi, na muda mwingine ni kijani iliyokolea kabisa. Na mara nyingi kama ni bakteria basi utakuta akihara kuna dalili fulani fulani za povu, maji. Yaani inakuwa ni muharo ambao kidogo unaweza ukakushtua, kama ambao miharo tunaionesha hapo kwenye video. Basi ukiona miharo kama hiyo ambayo tumeionyesha, ujue hawa kuku wana changamoto ya bakteria, wana mashambulizi ya bakteria na wanahitaji dawa. Sababu nyingine ya kuku kuhara ni chakula anachokula. Kuna wakati kuku anajisaidia kile kitu ambacho anakula. Kwa mfano, kama utakuwa kuku wako mara nyingi wewe unawapa majani au unawafungulia nje, utakuta wamejisaidia, kinyesi kinaweza kikawa kinaelekea kwenye mharo lakini ni wa kijani.
Unaweza ukashtuka labda au ni kideri, kumbe hapana, sio kideri. Kwa hiyo utaangalia na dalili nyingine. Kama kuku yule anasinzia, anaonyesha hali fulani ya ugonjwa, yeye kuku kama kuku, basi amejisaidia kile kinyesi, basi utajua hicho ni kideri. Lakini kama kuku amechangamka na ulimpa majani huyo kuku na amejisaidia kinyesi cha kijani, basi ujue huo sio ugonjwa, hicho ni chakula alichokula. Kwa hiyo shida wala haihitaji dawa yoyote, ni kuku tu yuko vizuri, ila ni aina tu ya kinyesi ambacho amejisaidia kutokana na chakula alichokula. Lakini pia hapa kwenye chakula pia unakuta umempa chakula ambacho kinakuwa kina chumvi nyingi, yaani chakula ambacho kwenye chakula ambacho mchanganyo ulioutengeneza unakuta chumvi ilizidi, chumvi ilikuwa kwa kiwango kikubwa. Chumvi ikiwa kwa kiwango kikubwa mara nyingi kuku huwa anaharisha. Lakini pia ni mafuta. Mafuta kama yalizidi utakuta huyu kuku anaharisha. Ule unakuwa sio ugonjwa, ila inatakiwa uende ukabadilishe chakula unachompa, ukatengeneze vizuri kile chakula ili uweze kuepukana na hilo tatizo. Na sababu nyingine inayoweza kupelekea miharo kwa kuku ni hali ya hewa. Hali ya hewa inapokuwa ya joto sana, kuku huwa anaharisha sana. Sasa ule sio ugonjwa, ile ni changamoto ya hali ya hewa, kwa sababu inapokuwa joto sana unakuta hata kuku anakunywa sana maji. Yaani kuna wakati hata kula hali ila anakunywa sana maji. Kwa hiyo mara nyingi unakuta yule kuku anaharisha maji. Ule sio ugonjwa, ila ile ni changamoto tu ya kawaida ambayo imetokana na hali ya hewa na haina madhara kwa kuku, haina madhara yoyote yale pale atakapokunywa maji mengi kutokana na joto. Sababu nyingine inayoweza kupelekea miharo ni stress. Kuku anapokuwa na stress labda ya kimazingira, kwa mfano umemweka sehemu ambayo ina kelele, mara nyingi anakuwa anashtuliwa shtuliwa, kuku huyu huwa anaharisha. Lakini pia kama kuna baridi kali, kuku anakuwa na stress, mara nyingi kuku huyu pia huwa anaharisha. Au stress ya aina yoyote ile huwa inampelekea kuku kuharisha. Ataharisha, lakini utamuona bado akichangamka, akila vizuri. Sasa sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kuku waweze kuhara licha ya kuwa hawana ugonjwa wowote ni swala la mmeng'enyo wa chakula. Mmeng'enyo wa chakula huwa unaashiria vitu fulani. Kwa mfano, kuku utakuta amejisaidia kinyesi ambacho kina rangi mbili, labda rangi ya brown, lakini pia kuna rangi nyeupe. Basi hiki kinaashiria kuwa huu ni mmeng'enyo wa protini pamoja na wanga. Hicho kinyesi wala hakina dalili ya ugonjwa wowote. Ila kati ya hicho kinyesi utakuta kimoja ni kigumu na kingine ni laini. Hasa hasa hiki cheupe ndio huwa kinakuwa laini. Hiki huu sio ugonjwa. Sasa hapa kwenye mmeng'enyo wa chakula pia tuna vinyesi vya aina mbili. Kinyesi cha kwanza kinakuwa ni rangi ya brown na kinyesi cha pili huwa kinakuwa kina rangi ya weusi, kama kina weusi fulani hivi. Kwa hiyo hapa ukiona kuku wako amejisaidia kinyesi ambacho ni cha brown, inakuwa sio brown, yani sio kile ule mharo sana, unakuwa ni mharo wa kati. Lakini pia unakuwa hauna povu lolote. Hii inaashiria kuwa kuku wako wameshamaliza mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo unahitajika uwape tena chakula kingine. Huu mharo mara nyingi huwa unatokea ule muda wa asubuhi kama unawachunguza vizuri kuku wako. Unatokea tu mara moja kwa kuku, baadaye anaendelea kujisaidia kinyesi cha kawaida. Huu sio ugonjwa. Lakini pia na huu mharo ambao ni wa rangi nyeusi unakuwa kama huu wa brown, hauna povu la aina yoyote. Huu unaashiria kuwa ni mmeng'enyo tu wa chakula ambapo kuwa umeisha. Kwa hiyo tumbo linahitaji tena chakula kingine ili kiweze kufanyika, uweze kufanyika mmeng'enyo. Kwa hiyo huu sio ugonjwa. Na utakuta tu umetokea mara moja au mara mbili na baadaye kuku ameendelea kupata kinyesi cha kawaida. Kwa hiyo hapo wala usihangaike na dawa yoyote ile. Utakachopaswa wewe ni kuwapa tu chakula basi ili waendelee na maisha yao mengine ya kawaida. Sasa na kitu kingine cha mwisho ambacho huwa kinapelekea kuku aweze kuhara ni masuala ya sumu. Kama umempa kuku wako chakula ambacho kina sumu, basi utakuta akihara, ule sio ugonjwa. Sasa kuna namna kuu tatu ambazo zinaweza zikakuongoza kwenye kupambana pamoja na kudhibiti hii miharo kwa kuku. Kitu cha kwanza ni management yako wewe kwa wale kuku. Kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe kuku wako hawakutani na bakteria, huenda kwenye chakula chao, kwenye mazingira yao au kwenye maji ambayo wanakunywa. Jitahidi sana kuangalia kuepuka vitu kama hivi, hususani kwenye chakula ambacho kinakuwa kina unyevu. Chakula ambacho kinakuwa kina unyevu usipendelee kuwapa kuku, lakini kama kipo katika mazingira ya uchafu au mazingira ambayo bakteria anaweza akaishi, basi hakikisha unaepuka mazingira hayo ambayo unaweza kama kwenye chakula ukaweka mkaa, kwa sababu mkaa pia huwa unapambana na bakteria, au toxin binder au mycobind au iron sulfate. Hivyo vitu huwa vinapambana na bakteria iliyopo kwenye chakula.
Lakini pia kitu kingine ni ili uweze kuepuka hii miharo kwa kuku ni kwenye swala la lishe. Jitahidi sana kuwatengenezea kuku wako chakula kizuri ambacho kina lishe bora kwa uwiano ambao unahitajika. Kwa mfano kwa wale ambao wanatumia formula yetu, basi hili tatizo kwao halipo kwa sababu uwiano wa virutubisho umekaa kama ambavyo unatakiwa kwa kuku. Lakini kitu kingine ni kuepuka kuwapa kuku wako vitu ambavyo vina sumu, kwa sababu tumeona sumu huwa inapelekea miharo. Kwa hiyo kama kuna chakula ambacho unahisi kinaweza kikawa kina sumu ndani yake, basi usipendelee kabisa kuwapa kuku. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia na wakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Na pia kama utakuwa unahitaji huduma zetu, basi utachukua hizo namba, utatutafuta aidha kwa kutupigia au utatutafuta WhatsApp.